Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Kabla hujapanga kuoa, hebu omba Mungu akutafutie mkeo kule alipo amlete. Kama hujaolewa, hebu omba Mungu akutafutie mumeo kule alipo amlete. Kwa sababu unapooa mke wa mtu, mtihani ni kwamba akikutana na yule mume wake, kuna kahisia kana kuwepo tu. Yani you cannot control it. Naomba nimwambie kiongozi wa nchi, ukiona mtu anakuchokoza chokoza kwenye kukosoa kosoa, relax. Yani ujue huyu hata nyumbani tukienda kumkagua kuna shida kwenye uongozi wake. He is trying to find somewhere to prove something. Katika miaka 60 iliyopita nchi yetu imeongozwa na watu wenye majina ya aina fulani, si kwa bahati mbaya.
Jesus.
Mama, usitoe jina la mama. Mama imebeba herufi za M hizi, zinaongeza katika herufi zako hizi, unachukua herufi 5.
Jesus.
5 ina maana yake kubwa sana katika ulimwengu wa uongozi.
Hard Talk with Mwasha. Hello, sweethearts. I know. Yes, ninajua mmenimisi sana, lakini napenda kuchukua shukrani za pekee kwa wewe unayependa Hard Talk, ninayekutana na wewe kwenye mikoa mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali, ukiniambia kwamba Hard Talk inabadilisha maisha yako, huwezi kuamini kitu hiki mimi kinanipa moyo sana. Kwa hiyo niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yako, niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupatia bando za kuweza kufungua na kutafuta tu Hard Talk. Endelea kuniombea kwa sababu yajayo yanafurahisha. This is December, tunaingia mwaka 2023 kwa kishindo kabisa na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. This is Hard Talk. We talk it hard and really, really hard. Lilian Mwasha ndio jina langu ndani ya Hard Talk. Niko Leisure Plaza, Bahari Beach Hotel iliyoko Ununio. Sehemu nzuri kabisa kama unavyoiona mandhari ya kufurahisha. Ukiwa unataka conferences, mikutano, ukiwa unataka harusi, ukiwa unataka sijui nini, the best place to do all those things ni Bahari Beach Resort. Siku ya leo ndani ya Hard Talk, I am with my friend, my father, my sijui nimuiteje, my sweetheart, my darling, si mwingine anaitwa Dr. JJ Mwaka. Ninayo mengi ya kuzungumza naye kwa sababu last time nimekaa naye hapa kuna utafaruku mwingi sana ulitokea. Alipata, nimemuongezea maadui kupitia hichi kipindi, kapata maadui wengi, but at the same time akapata marafiki wengi zaidi. The few enemies that he received hawawezi kuwa zaidi ya marafiki wengi aliyoongeza. Na siku ya leo nina maswali mengi sana ya kichokozi ya kumuuliza, na ninajua akiwa amekaa kwenye kile kiti huwa ananijibu maswali magumu nilionayo. Hard Talk is the name of the show. Lilian Mwasha is my name. I will be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. This is Hard Talk na niko na Dr. Mwaka. Doctor, how are you?
I'm good, thank you.
Asante kwa kupendeza. Yani nilivyokuona leo I was like, lazima kuna dili moja amazing. Sio kawaida kukuona hivi.
Wewe umependeza zaidi lakini sana.
Amna chochote. Serious. Asante sana.
Hongera zake nyingi bwana MC Luvanda kakangu.
Sio Mwenyezi Mungu. MC Luvanda kivipi yani? Mwenyezi Mungu.
Mungu ushawahi kumuona?
Namuona kila siku ndani ya moyo.
Unamuona kupitia kina Luvanda, kupitia kina wengine, si ndio manake?
Basi hapo tusiongee sana.
Aha.
Yes, Luvanda, shout out kwako Luvanda. Umepewa shout out kwa Dr. Mwaka. It's all good, it's all good. Mzima lakini kabisa.
Alhamdulillah kabisa sana.
Tena kwa kuanzia hapo besti, nina swali.
Yes.
Ninaambiwa kwamba kuna wake za watu wameolewa na waume za watu. Maana umemtaja Luvanda hapo kidogo kama umenichokonoa. Yaani kuna wake za watu leo wako kwenye ndoa na waume za watu, na kuna waume za watu wako kwenye ndoa na wake za watu. Yaani Dr. Mwaka kwamba sio kila ndoa tunayoiona, sio kila ndoa tunayoiona mke na mume ni mke na mume. Yaani kuna wengine walikosea tu njia, wameolewa lakini wako na waume za watu.
Huo ni uchokozi.
Yaani sio unaelewa. So naomba unidadavulie hapo. Wewe unaonaje? Tuanze. This is Hard Talk. Karibu. Karibu sana Doctor.
Asante sana.
Hebu nielezee kwamba leo hii mimi nina safari zangu ninakwenda Marekani. Ninakwenda Marekani ninakutana na Mr. Smith. Huyu Mr. Smith amemuoa Jada Pinkett. Umeshanielewa? Kumbe yule Mr. Smith ni mume wangu mie.
Ehe.
Yule Jada Pinkett yuko na mume wangu. Sijui unanielewa? Yaani kwa hiyo mimi nikimwona Mr.
Vizuri sana.
Pinkett, hata kama nimeolewa huku, lakini mimi roho yangu kule itashtuka.
Ehe. Ehe.
Na yeye Mr. Pinkett akiniona anashtuka hata kama yuko na Jada Pinkett. Alafu sasa pale ndo tunapoanza communication. Tukianza communication huo ni mchepuko. Hebu dokta twende. Hebu afadhali umecheka, nafurahi ukicheka.
Sipendi kuhalalisha
Ehe.
mtu kuwa ndani ya mahusiano akadhani ana haki ya kuwa na mahusiano mengine.
Sawa.
Sipendi kuhalalisha hilo. Lakini ukweli huwa unabakia kuwa ni ukweli. Kuna mtu ameingia kwenye ndoa kwa makusudi fulani na kuna mtu ameingia kwenye ndoa kwa sababu ya mvuto wa kimapenzi na kihisia na mtu fulani. Kuna mtu anaingia kwenye ndoa kwa sababu amekutana na mke wake aliyeandikiwa na Mungu. Hivi ni vitu vitatu tofauti kabisa. Kuna yule mtu unakutana naye kwa mara ya kwanza, ulikuwa hujapangaga hata kuoa, yani ile wazo kwenye kuoa lilikuwa hata halipo. Kuna kitu kwenye moyo kinasema huyu ndio huyu, yani yule ni huyu hapa sasa.
Amina.
Na kuna yule ambaye unakutana naye unasema huyu nafikiri nampenda, unakaa kaa naye, okay, nampenda na matendo mazuri na nini, na kwenda hatimaye mnafikia huko. Hawa ni watu wawili tofauti. Na utakuta hawa ambao wanaingia ndani ya ndoa, wakati mwingine hisia za huyu mwanamume zipo kwa mwanamke mwingine, yule mwanamke labda kamkataa, sasa kumuoneshea anaingia huko. Nafikiri haya umeyaona sana.
Yes, sana sana sana.
Yaani nisionekane nimekosa, anaingia haraka haraka mahala pengine,
Anaolewa na kupigwa watoto wawili watatu ghafla kwa mwanaume ambaye sio wa kwake.
alafu sio wa kwake, na anakuja kurealize baada ya kuwa ameshakaa sasa, kwa kutoka hawezi, na wengine wanalazimishwa kutoka. Na bahati mbaya sana wanamume waliumbwa na uvumilivu. Hata pale anaporealize kwamba huyu sio wa kwangu, bado kuna vitu bado haviendi sawa sawa. Of course niko naye, lakini kuna kale ka chemistry kale huwa kanagoma. Kuna yule mtu ambaye hata kama hayupo, ile tu suti yake kuwa pale, wewe unaona kabisa yupo, yani you feel ule uwepo wake pale hata kama hayupo.
Ni kweli. True. True.
Alafu kuna yule ambaye akiwa hayupo ni hayupo tu. Hawa ni watu wawili tofauti. Sasa labda nataka nifundishe nini hapa? Tusirush kwenye kufanya maamuzi na hasa ya jambo kubwa kama ndoa.
Kwenye ndoa. Haleluya. Amen. Hebu naomba uongee.
Tusirush kwenye jambo kubwa kama hili la ndoa, kwa sababu kurush huko kunafanya leo hii duniani 50% ya ndoa zote zinavunjika.
Ni kweli.
Yani divorce rate ni 50%. Lakini mbaya zaidi, wanaoanzisha divorce 74% ni wanawake, kwa sababu wao ndio hasa wapo emotionally.
Ni wanawake. Yeah.
Yaani mwanaume anaweza kumwambia sio wa kwangu basi twende bwana. Ila mwanamke kama sio wa kwake kuna kitu huwa kinakataa. Yaani mwanamume anaweza kumkisi mwanamke ambaye hamfeel.
Ni kweli, lakini mwanamke sio hivyo.
Mwanamke kumkisi mwanaume ambaye hamfeel ni ngumu sana.
True.
Hata wale ambao wanafanya biashara, anasema anafanya pale biashara, baadaye anasema lakini lile ni baba lile kabisa. Yani iko hivyo.
Yeah. Yeah.
So tusirush kwenda kwenye ndoa. Mwanamke usirush, mwanamume usirush. Kwa sababu ndoa ni taasisi nyingine nzito sana. Na hapa ndo huwa anasemaga kuna baadhi ya viongozi walikwepa, na hawakuikwepa kwa bahati mbaya, waliikwepa kwa makusudi. Hili sitagusa. Unajua kuna ndugu yangu pale nataka niliguse, siwezi kuligusa hilo. Ila tusirush, kwa sababu unavorush hutofuata hisia zako, utafuata maamuzi yako. Nataka nioe. Sasa ameondoka huyu, amenikataa, nipate huyu. Usirush, muachie Mungu. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba wengi tunapoingia kwenye ndoa, ukimtazama huyu historia yake miaka miwili nyuma, did you ever kneel down and ask God for a good wife or a good husband?
Never. No. No. Wengi tunakurupuka.
Hukuwahi. Tunakurupuka.
Yeah.
Jamani, Mungu yupo na anajibu dua. Kabla hujapanga kuoa, hebu omba Mungu akutafutie mkeo kule alipo amlete. Kama hujaolewa, hebu omba Mungu akutafutie mumeo kule alipo amlete. Kwa sababu unapooa mke wa mtu, mtihani ni kwamba akikutana na yule mume wake, kuna kahisia kana kuwepo tu. Yani you cannot control it. Na anaweza akajitutumua sana kujizuia, lakini kuna point ambayo anaweza akashindwa kujizuia. Halafu ukamlaumu. Unapolazimisha kuoa mwanamke kwa sababu una mapesa, una manguvu na manini, wakati sio wa kwako, ndio nyie ambao huwa mnakuja kulia baadaye.
Lakini hapo hapo dokta, ninajuaje nikiwa kama mwanamke, mimi nimevaa kofia ya mwanamke zaidi. Nikiwa kama mwanamke, ninajuaje ninayekwenda kuolewa naye ni mume wa mtu?
Umenielewa? Like nikiwa kama mwanamke, sababu sisi wanawake huwa tunajua kupenda. Ninajuaje kwamba hapa ninapoingia huyu mwanaume sio wa kwangu? Na ninafanyaje kama mwanamke niko ndani ya ndoa na nimekutana na Smith kama nilivyosema, ambaye amemuoa Jada na ninamuelewa Smith. Wengi tunakaga na kufikiria labda maybe I'm cheap. Umenielewa? Wengine mpaka tunaanza kujifikiria, yes, kuna haya majina ya mabaya mabaya yanayoitwa wanawake, labda na mimi nipo hivyo, kwa sababu kwa nini ninamtamani mume wa mtu? Na neno la Mungu linasema usimtamani mume au mke wa mwenzio, ni kosa kubwa sana.
Yes. Kweli, ni kosa kubwa.
Lakini inakuwaje ma feelings yanaingia, unamuelewa mume wa mtu?
Yes.
Inakuwaje? Au kwa hiyo nimekuuliza vitu viwili hapo. Cha kwanza, ninajuaje huyu ninayeingia naye sio kwangu? Cha pili, unafanyaje pale unapopata ma feeling na mwanamke wa mtu au na mwanaume wa mtu?
Umeuliza swali la pili ambalo ni very unnecessary kama swali la kwanza litazingatiwa. Unauliza utajuaje?
Yes.
Kwani unataka kufanya kazi ambayo sio yako? It is not your job to know. God is already there for you.
Amen.
Your work is to pray. Mwenyezi Mungu, muda nafikiri unakwenda, nichagulie mume ambaye ni mume wangu niletee. Mungu, nalia na wewe, nichagulie mke wangu niletee. It doesn't matter uta pray kwa muda gani, hata kama ni kwa miaka 5, hata kama ni kwa miaka 10, at least aje yule ambaye ni wa kwako. Na mimi nakwambia hivi, Mwenyezi Mungu anajibu maombi.
Ni kweli najua.
Ukisujudu ukalia na Mwenyezi Mungu, ukipiga magoti ukalia na Mwenyezi Mungu, siku yule mtu akija, yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekujulisha kwamba huyo mtu ni huyu. Yaani watapita watu 100,000, lakini Mungu atakwambia katika hawa 100,000 ni huyu.
Nishakusoma best.
Kwa hiyo usiulize unafanyaje kazi ambayo si yako. Wewe kazi yako ni kupray. Tuwaandae vijana wetu kabla hawajaenda kwenye mahusiano especially makubwa kama ya ndoa. Wasali sana, waombe sana. Ni Mungu peke yake mwenye kuweza kusimamia hii taasisi. Na tunasema hii taasisi ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe na huwa anailinda yeye mwenyewe.
Peke yake. Yes.
Sasa usijiingize ujuaji kwenye taasisi kubwa kama hii ambayo Mwenyezi Mungu amejikabidhi mwenyewe. Hii ni taasisi yake yeye mwenyewe.
Kabisa ya kwake yeye mwenyewe. Yes.
Na ndio maana utakuta kwa Wakristo ndoa wanasema isivunjwe kabisa, ikivunjwa isivunjwe, lililounganishwa na Mwenyezi Mungu mwanadamu asilitengue.
Kabisa. Yeah.
Lakini Waislamu wanasema katika halali ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu ni talaka. Yaani unaona mtego we? Yaani unaambiwa ni halali lakini inamchukiza Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Ni haramu
Kwa kwamba ni kitu sawa. Yes. Yeah.
kwa lugha ya kawaida kwamba haifai.
Haifai kabisa.
Kitu kinachomchukiza Mwenyezi Mungu hakiwezi kuwa kinafaa.
Yeah.
Lakini imevishwa kwamba ni halali kwa ajili kwamba isimtie basi mtu kwenye mateso makubwa kiasi kwamba basi hadi hawezi kuvumilia afungwe humo, no. Sababu Mungu anajua kuna wakati unafika mambo yanakuwa mazito. Binadamu wengine tumeumbwa kama wanyama. Tunatesa watu, tunadhuru watu. Isifike mahali ikamfunga mtu, lakini bado inabakia ni halali ambayo inamchukiza Mwenyezi Mungu. Sasa maana yake nini? Maana yake ile taasisi ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa nini ujikabidhi majukumu sio yako? Kwa nini usimkabidhi majukumu mwenye taasisi yake? Na kumkabidhi majukumu sio kazi, ni kupiga magoti na kufunga na kusali na kuomba. Kwa hiyo
Lakini dokta, kuna watu wamemkabidhi Mungu kwenye hiyo taasisi. Mimi ninajua watu walioko kwenye ndoa wameingia kwa kufunga na kuomba miaka 10 besti. Wakafunga na kuomba. Umeshanielewa? Wakaingia kwenye ndoa. Walivyoingia kwenye ndoa, amekutana na Hadija. Amemuelewa Hadija kaolewa na Musa. Yuko ndani ya ndoa, alifunga na kuomba mke mpampate. Yuko ndani ya ndoa, amekutana na Hadija, amemuelewa. Sio, unanielewa?
Huyo unazungumzia mwanamke mwanaume?
Naongelea mwanaume hata mwanamke.
Sawa.
Sawa, yani kwamba nimefunga, mimi ni mtu mzuri, nimefunga, Mwenyezi Mungu nipatie mke aliye sahihi. Mke aliye sahihi anakuja, unamuingiza ndani, asante Mungu, mke mzuri. Ala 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 ala, siku ya siku, miaka 10 umekaa na mwanamke kwenye ndoa, umekutana na Hadija aliyeolewa na Musa. Unamuelewa Hadija hatari, na unajiuliza hivi ulikuwa wapi wewe jamani, mimi mbona sikukuona nikaoa? Mungu alikuwa wapi? Mbona huyu mtu aliomba? That is my point.
Okay. Kwanza kama unadhani Mungu hajibu, utakuwa umepotea sana. Mungu anajibu na anajibu kweli kweli.
Of course, anajibu sana. That I know.
Bahati mbaya hajibu kwa njia unayoitaka wewe, na wakati mwingine hajibu kwa namna unayoifikiria wewe.
Okay. Absolutely.
Na unapomwachia Mwenyezi Mungu purely, haijawahi kudunda tangu dunia imeumbwa hadi kesho kutwa.
True. Mpaka itakwisha. True.
Wengi wetu sisi tunasemaga nimeomba, lakini wakati unaomba akili inasema lakini awe na hipsi hipsi hivi, hujaomba wewe.
Bado ni matakwa yako wewe.
Sijui inaeleweka vizuri?
Nimeshakusoma sana.
Unaomba kabisa, unakesha, lakini unasema lakini awe mweupe mweupe kidogo, hujaomba wewe. Yaani ni kwamba unaomba kigezo tu cha kuomba, ila kuna unayemtaka mwenyewe. Hawa ndo wale ambao anapokuja sasa Anasema hii hips ndio huyu. Yesu alitaka, aliomba, lakini anataka anayekuja.
Kwa Mungu hakuhusika hapo.
Hapo Mungu, wewe huwezi kumchanganya Mungu na wewe.
Tunajipa moyo kwamba Mungu alihusika.
Unajipa moyo. Mungu akihusika mahala huwa hakuna doubt.
Huwezi kumuona mwingine. Hallelujah. Nakuelewa.
Hili tuliofanya kwenye tuliongea kwenye no, tuliongea kwenye hard talk iliyopita kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu ni eternal.
Kwenye Women Matters, I think.
Kama mtu ni mlemavu anachechemea chini, Mungu akimponya huyu anakimbia, anakushinda mbio hata ulikuwa mzima.
Achechemei tena.
Hachechemei. Ukiona mtu ameombewa anachechemea, something is wrong somewhere.
Alafu unasema muujiza.
Uwezo wa Mungu hauishii hapo. Kwa hata wewe ukiomba upate mke mwema, mume mwema wa kwako, ukiona umetamani mwingine, na hasa hao nazungumzia nyie wanawake, ukiona umetamani mwanamume mwingine, angalia kwenye maombi yako, kweli ulikuwa sawa sawa au ulikuwa unaomba huku unajitilia na vigezo vyako? Wengi tunaomba huku tunampangia na Mwenyezi Mungu cha kufanya. Sijui kama naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana, Doc.
Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kuomba, kwanza hakikisha moyo wako uko pure, hauna chaguo. Acha Mwenyezi Mungu afanye chaguo yeye, kitu ambacho wengi tunafeli hapo.
Hatufanyi. Tunaona kama chaguo lake linachelewa.
Yaani ushajiwekea chaguo lako tayari. Yani kwa hiyo unaambia Mungu niletee, lakini awe hivi.
Yes.
Yani sawa awe mke mwema, lakini asikose kahipsi kidogo, asikose hujamwachia Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu hachanganyi uwezo wake na mawazo ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ni pure na matendo yake ni pure.
We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Siku ya leo ninaongea vitu very hard. Huwezi kuamini kipindi kwanza kilikuwa kijaanza. Ilikuwa tu ni introduction. Sasa ninaingia kwenye, kwa sababu kama ukimsikia Dr. Mwaka anavyoongea most of the time anamtaja Mwenyezi Mungu, anamtaja Mwenyezi Mungu. Dokta, nina swali hapo kwa huyu huyu Mwenyezi Mungu. Hivi kwa sababu mimi ninajua kuna issue ya motoni.
Naam.
Mimi ni Mkristo na ni mtumishi wa Mungu. Moto upo, chief. Moto upo.
Naam.
Umenielewa? Kwa sababu dunia, kaka yangu, ina mengi. Yani watu wamemsahau Mungu kupitiliza. Yani watu sasa hivi ni kama mimi nasafiri safiri sasa hivi huko naona. Yani watu kujua hofu ile ya Mungu haipo. Watu wako bize kakaangu, watu wako bize. Mahoteli sasa hivi ndio yanajaa. Zamani kidogo COVID ulikuwa ukiingia hotelini huoni watu. Sasa hivi hoteli zimejaa. Sijui mabenki yamejaa. Sehemu za starehe zimejaa. Huyu Mungu kwanza, mwanadamu anajua kwamba kuna moto, na kule motoni kuna maombi unaweza ukaomba ili Mungu akusamehe kidogo. Bora ucheke. Bora ucheke, doctor, because
Bahati mbaya sana mimi huwa siwasilishi hapa kama shehe wala kama mchungaji, huwa nawasilisha kama spiritualist, na hili labda watu wengi hawafahamu, naomba niliweke kidogo vizuri.
Najua
Spiritualist ni mtu ambaye yupo rohoni zaidi na uwezo wake wa kufikiri na kuelewa umekwenda juu zaidi ya tafsiri.
yuko rohoni zaidi. Zaidi hata ya maandiko yaliyoandikwa, kwa sababu tuna connect.
Na ndo napozungumzia tafsiri.
Yes.
Maandiko watu wanayafasiri katika njia ambayo itawafeva wao.
True.
Sasa mtu ambaye anakwenda katika roho huwa ameshavuka hizo tafsiri, huwa anaangalia uhalisia.
True. True.
Na huu uhalisia utakuta mfano rahisi iko hivi: nikikaa na Wakristo ukamkoti kwa mfano, Mandela aliwahi kusema hivi, unaona sura zao zimekunjuka tu, wako vizuri kabisa. Lakini ukisema Prophet Muhammad alisema hivi, wanasikia kichefuchefu.
Ni kweli. Sikubishi.
Sijui naeleweka vizuri?
Sikubishi. Na hata kwa ukikaa na Muislam the same thing.
Sasa unajiuliza, ngoja kwanza, hivi kweli huyu Mandela kweli anamshinda huyu mtu ambaye ana wafuasi robo ya dunia? Tuachie hapo. Leo hii mimi ni Muislamu, nikisema nampenda Yesu, yani kuna Waislamu wanasikia kichefuchefu.
Yeah. Kabisa.
Sijui naelewa vizuri. Lakini nikiwauliza, hebu nipeni sababu moja tu ya kumchukia Yesu, hawana.
True.
Lakini the same time nikisema nampenda Isa bin Maryam, watafurahi. Nikisema nampenda Yesu, Waislamu watasikia kakasi hivi.
True.
Nikisema nampenda Isa bin Maryam wanafurahi, lakini nimemzungumza mtu mmoja huyo huyo Yesu Kristo mwana wa Mariam, the son of Mary, ndio huyu huyo Isa bin Maryam.
Yeah.
Ni lugha tu. Isa ni Kiarabu, Jesus ni Kiingereza, Yesu ni Kiswahili.
True. Yesu ni Kiswahili.
Lakini ukimuita kwa Kiarabu watafurahi, ukimuita kwa Kiswahili watachukia. Si? Mtu ambaye anaenda katika spirit, hii level ameshaivuka tayari.
Amina.
Yaani yes, hayupo katika hii level tena ya kuhukumiwa na tafsiri. Kwa hiyo kwa swali lako nikilizungumza Kiislamu,
Wewe ongea kispirit.
Waislamu hawatopenda. Nikizungumza Kikristo, Wakristo hawatopenda. Lakini nikilizungumza katika mlengo wa spirit ni kwamba matendo ya Mungu ni makuu mno kuliko matendo ya sisi wanadamu.
Amina.
Yale ambayo tunayaona ni maovu ndani ya dunia wanayafanya watoto, wazazi wao wanachukia, halafu wanafika mahala wanasamehe. Naomba nieleweke, sitaki kusema kwamba haya yanayofanywa ni mazuri. Kuvuta bangi ni vibaya, unamkanya mwanao asivute bangi, analowea kwenye bangi. Ukisikia amelala nje, unaenda unamchukua unamuingiza alale ndani asinyeshewe na mvua.
Na bangi zake.
Na bangi zake, kwa sababu una ile roho ya uzazi. Katika ulimwengu wa spirit tunauliza hivi, wewe una roho nzuri kuliko Mwenyezi Mungu? Yaani wewe una huruma zaidi kuliko Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Haiwezekani. Kwa hiyo nikijibu swali lako nasema hivi, katika ulimwengu wa kiroho ninachoamini mimi ni kwamba wapo watu ambao wana maudhi makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na hasa wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Unapoabudu kingine pamoja naye anapata hasira kali sana. Sana, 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 sana. Na hao ndio miongoni mwa wa kwanza kabisa kupata hukumu, kwa sababu hata wewe mwenyewe unapokuwa mzazi wako, una mtoto wako, hata kama anafanya mazuri na mabaya, anapofikia kukana wewe kama mzazi, ampraise mzazi mwingine, maumivu yake ni makubwa sana. Lakini Mungu ni msamehevu. Mungu ni mwingi wa kusamehe, Mungu ni mwingi wa rehema, ana majina mengi mazuri pamoja na majina machache alionayo yanayoonyesha hasira, chuki, kisasi, lakini ana majina mengi sana mazuri. Kwa mimi nazungumza katika ulimwengu wa kiroho, naamini kabisa kwamba wapo wale ambao tutawadhania kwamba watakaa motoni milele, lakini Mwenyezi Mungu atawasamehe na tutawakuta wanachekelea mbinguni.
Tutawakuta mbinguni.
Ila kuna wale ambao pia tunaweza kuona matendo yao tukadhani hawa ni wa mbinguni, halafu wakawa ndio hao unaowaita kwamba watakuwa wakilia na kusaga meno motoni. Lakini still, kwa sababu Mungu ni Mungu yule yule, Mungu wa rehema na huruma, sitaki niwaambie watu wafanye mabaya, ila bado naamini kuna msamaha mwisho.
Msamaha mwisho upo.
Kuna msamaha mwisho. Simuoni Mwenyezi Mungu nikimpima kwa uwezo wangu wa kiroho, nikipima vitabu nilivyosoma, mimi nimesoma Biblia, nimesoma Qur'ani.
Yeah, niambia.
Nikipima uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikipima mafundisho yake, nikijaribu kumpima, simuoni kama ni Mungu huyo ambaye mnamjaza liroho libaya la kiasi hicho. Hapana, mimi sijamuona Mungu kwa sura hiyo. Namuona Mungu ambaye anachukizwa tu na kwamba kwa nini hatujui uwezo wake, kwa nini hatumtambui na yeye ndo katuleta, kwa nini tunafanya mengine wakati yeye yupo. Mimi ndo namuona Mungu wa namna hiyo. Lakini simuoni Mungu mwenye roho ya kinyongo kama binadamu wengine, mwenye hasira za kupitiliza za kwamba amefunga amefunga. Hapana. Mimi nataka kuamini kwamba tuendelee kumlilia Mwenyezi Mungu, na huenda sisi wachache ambao tunamlilia Mwenyezi Mungu ndio tunaweza kujibu swali lako la pili, kwamba huenda sisi ndio tukawaombea wengine walio motoni na wakatolewa.
Huenda.
Huenda. Kwa nini nasema hivyo? Ndipo mfano mmoja rahisi tu. Chukulia mfano. Dr. Mwaka amekuudhi, amekukera, alivyokukera, amekufanyia mabaya mengi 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 ambavyo huwezi kumsamehe tena. Wewe Lilian Mwasha. Halafu unakwenda nyumbani kwako unakuta nyumba imeungua. Halafu unaambiwa kuna mtu mmoja aliingia humu ndani ndo kamuokoa mwanao na yeye kababuka mgongo mzima kaungua. Halafu baadaye unaambiwa huyu mtu ndo Dr. Mwaka, anaambia utamfanya nini? Zile hasira zako bado zipo?
Nitampenda.
Utampenda, eh?
Ndio.
Kuna watu katika hii dunia ni hivyo hivyo.
Umeongea kitu cha maana sana.
Kuna watu katika hii dunia ni hivyo hivyo. Unaweza kuwaona wana matendo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, lakini alimlisha jirani, alimvisha ndugu, alimuogesha mgonjwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataangalia kweli kama maudhi uliyokuja nayo juu ya Dr. Mwaka. Atamwangalia huyu mtu kaniudhi na haya na haya na haya na haya, lakini atakumbushwa, lakini huyu huyu na maudhi yake ndo alimlisha yule mtoto pale jirani aliyekuwa na njaa, wazazi wake walimkimbia. Bwana Yesu alisema, nilikuja kukubishia hodi hukunifungulia, nilikuja na njaa hukunilisha.
Kweli.
Wakauliza, ulikuja lini? Akasema, yule jirani alikuja kugonga mlango ndo mimi.
Ni mimi.
Yule mwenye njaa alikuja kupigia mlango ndio mimi. Sasa swali linakuja, Tunawafungulia milango wangapi katika maisha yetu ya leo?
Wengi.
Na wale ambao hatufungui, tuanze kufungua sasa. Tuanze kuwasaidia watu, tuanze kuwalisha watu, tuanze kuwavisha watu, tuanze kuwatibia watu. Inawezekana haya yakatustiri huko mwishoni. Na sio sisi tu, huenda yakawastiri hata wale ndugu zetu walioingia katika moto tayari. Waislamu wana hadithi yao, wanafundisha, wanasema miongoni mwa vitu vya kufanya ni sadaka zenye kuendelea. Kwamba ukiacha mtu mwema, umezaa mtoto umemwacha ni mwema, umejenga labda kisima cha maji, watu wanaendelea kunywa yale maji, ni kwamba yale malipo ya yale maji uliyoacha huku duniani yanaweza yakapanda hadi yakazidi ukubwa wa madhambi ulioondoka nayo. Kama uliacha mtoto, ulimpeleka shule, ukampeleka Sunday school, ukampeleka kwa mchungaji, akalelewa vizuri katika maombi, ukifa akawa anaomba, Mungu sio kiziwi. Wewe unaweza umekufa tayari, upo kaburi, unaungua kule motoni, lakini huenda huyu mtoto, Mungu mnusuru mamangu, Mungu msaidie mamangu. Unataka kuniambia Mungu ni kiziwi kiasi hicho kwamba hasikii? Anasikia. Kwa hiyo kuna wale ambao watanusuriwa kule kwa maombi ya watu walioacha huku duniani. Lakini bado pamoja na hivyo, mimi nakubali na naamini katika ulimwengu wa kiroho kwamba Mungu sio huyo. Yani sio huyo, yani sio huyo, sio katili hivyo.
Sio mafia. Sio kihivyo.
Sio huyo mnayemfikiria alivyo. Ndio maana anasamehe makosa mengi kwa tendo moja dogo zuri. Unapata picha gani?
Tukiongelea kuhusiana Mungu kusamehe kwa tendo moja zuri, nataka tuongelee pia dokta kuhusiana na hizi dhambi ambazo dunia tunaita dhambi. Kuna watu tumeshawawekea mark ya kwamba huyu ni mdhambi based kwa yale anayoyafanya. Na kwa hii dunia ya leo kanisa, mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu, kanisa huwa linamwangalia mzinzi kwa ubaya sana. Yani mzinzi bwana, na sijui kwa nini, nafikiri hiyo ndio dhambi kubwa sana katika tasnia ya dini. Kwamba ukizini unaonyeshewa vidole kuliko yule probably aliyeua. You know? Ninajua kuna amri 10 za Mungu na nafikiri unazielewa vizuri. Dhambi ipi na hili neno nafikiri Yesu aliulizwa ni amri gani kuu kuliko zote. Lakini hebu tuongelee hizi amri 10 na kwa nini binadamu amechukulia uzinzi kama dhambi kubwa sana kuliko dhambi ya kumchukia adui, kuliko dhambi ya kusema uongo.
Sawa. Mimi nafikiri kwanza sitaki nihalalishe zina. Kwanza nieleweke hapo. Na sitaki nieleweke kwamba uzinzi ni kitu kizuri.
Sio kizuri kabisa.
Sitaki niseme kwamba uzinzi ni jambo dogo. Hapana. Madhali limetamkwa na limesemwa tena Waislamu kwenye Qur'an wanasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Yani sio eti msizini, msiikurubie. Yeye wakati anapewa amri Nabii Musa alayhi salam aliambiwa usizini, lakini kwenye Qur'ani ikazidisha hapo, sio tu usizini, hata usiisogolee, yani hata usiisogelee zina.
Usiikaribie.
Kwa hiyo ni kitu kibaya, no discussion, ni kitu kibaya na hakifai. Lakini sasa ukirudi tena katika amri hizo hizo, usizini imekuwa ni amri ya sita, yani kuna tano zilitangulia. Sitaki niamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mjinga kiasi kwamba alizitabanya tu mradi mradi, hapana. Kama sisi tunajua kuweka vitu in chronomy order, tunajua kupanga vitu kwa ukubwa wake, namba moja ndio kubwa, namba mbili ndio, alafu unaambia eti sisi tunajua hili, tumejifunza wapi?
Zina maana. Of course. I mean, yeah, of course.
Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuliko sisi. Kwa nini iwe ni ya sita na isiwe ya kwanza au ya pili?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini tukirudi tena kwa Waislamu, katika hadithi ya Mtume inayotaja madhambi yaliyokuwa makubwa, imezungumza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuua nafsi bila halali na kusema uongo.
Hizo ndio.
Dhambi zilizokuwa kubwa, al-akbar kabair, al-ishraku billah wa qatlu nafs wa qawlu zulu. Ni hadithi sahihi kwamba hayo ni makubwa hayo. Zina ipo ila katika haya matatu haijazungumzwa bado. Ndio maana nikasema kwa nini iliwekwa ya sita. Kuna makubwa matatu kwanza yashatangulia, kuna mengine makubwa mawili yanafuata, halafu ndio inafuata zina. Narejea tena, sihalalishi zina.
No. Kabisa.
Ukienda kwenye Biblia, Bwana Yesu aliulizwa kuhusu amri kuu, aliweka wazi kabisa akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yeah.
Hiyo ndio amri kuu na zingine zote zinafuatia hapo. Sasa unatafuta nini? Yaani kama ulishapewa amri kuu ni ipi? Halafu unatafuta ile ya sita ujifanye kwamba ndio kuu, maana yake nini? Ndio maana nimesema watu wa matabaka huwa wanatafsiri kwa namna ambayo inawafavor wao.
Ukiangalia zinaa ilivyo, mtu kumchukua mkeo, unahisi mkeo ni property yako, kinakuuma sana kwa sababu ni mkeo. Mtu kumchukua binti yako inaumiza sana, yani inaumiza nafsi moja kwa moja. Lakini kumshirikisha Mwenyezi Mungu haikuumizi wewe, inamuumiza Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona kama vile hili ni dogo, halikuhusu wewe. Sijui naeleweka vizuri.
Sana.
Binadamu tunayakuza yale ambayo yanatuumiza sisi direct, halafu tunayadogosha yale ambayo kwa namna fulani sisi hayatugusi, tunahisi vile haya kawaida, kwa sababu wewe hayakuumi.
Yanatuhusu sisi. Yeah.
Kwa hiyo ni ubinafsi tu wa kibinadamu. Ukweli halisi ni kwamba yako madhambi makubwa zaidi ya zinaa. Ingawa kabla hata ya Bwana Yesu Kristo alayhi salam, wakati wa Musa alikuwepo amri, mtu akizini apigwe mawe mpaka afe.
Anapigwa mpaka afe.
Lakini walivyompeleka mtu kwa Yesu alisemaje?
Alichora chini tu akasema asiye na kosa, asiye na kosa anyanyue jiwe ampige.
Alipiga ramli kwa tafsiri rahisi.
Yeah.
Ehe. Kwa nini alifanya vile? Kulikuwa na mambo mawili, halafu kulikuwa na jambo la tatu. Jambo la kwanza ni kwamba ule ulikuwa ni mtego. Angesema Yesu auliwe, angeshtakiwa kwa Pilato, ameamrisha mtu auliwe. Angesema asiuliwe, angeambiwa amepingana na Torati ya Musa.
Na Torati ya Musa ya.
Kwa hiyo ule ulikuwa ni mtego. Jibu la yes lilikuwa baya, jibu la no lilikuwa baya. Ndio maana hakutoa jibu la yes wala hakutoa jibu la no. Kwa hiyo kwanza watu wajue. Lakini la pili ni kwamba alijua kuna watu wanayadogosha madhambi yao, wanayaona ni madogo, halafu anafikiri lile ndio kubwa. Ndio akawaambia hivi, asiye na dhambi kabisa. So ile hakusema alikuwa na dhambi ndogo, asiyekuwa na dhambi kabisa ndio awe wa kwanza kumpiga jiwe.
Anyanyue jiwe ampige.
Kwa sababu wale wajijua nao wana dhambi zao, wakaingia mitini. Unajifunza nini? Unajifunza kwamba unaweza ukadhani dhambi yako ni ndogo, lakini ikawa si ndogo kama unavyoifikiria wewe. Kwa hiyo narejea pale pale, hatupaswi kuzini. Zina ni mbaya, zina ni kitu kibaya, lakini kuna amri zingine kubwa zaidi kabla ya kufikia kwenye zinaa. Kuna madhambi mengine makubwa zaidi kabla ya kufikia kwenye zinaa, na hasa madhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haishi hapo. Waislamu, tukiangalia katika Uislamu, kuna vitu vingi ambavyo tunafundishwa kwamba tukivifanya Mwenyezi Mungu anasamehe. Kwa mfano, Waislamu ambao mnanisikiliza leo, ukifunga siku ya Ashura, wengine wanaita Arafa, tuzungumzie Arafa, ile siku ya tisa ya watu wanasimama Arafa kule Maka kwa ajili ya kufungulia ile Idi kubwa.
Okay.
Ukifunga siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliotangulia na mwaka unaokuja. Sasa kama wewe ni Muislamu, ukifunga siku moja tu utasamehewa madhambi ya miaka miwili. Hivi kama hufungi una akili timamu wewe kweli? Lakini tukiachia huko, hata tukirudi kwenye Bible, hakuna dhambi isiyosamehewa. Mungu anachotaka ni wewe kurepent, umuombe msamaha. Bwana Yesu alisema imekwisha. Alishasema imekwisha. Sasa kama imekwisha, wewe unataka uilete nyingine ya nini? So kwa kujibu swali lako ni kwamba ukiwa unatenda mema, ukaamrisha na wengine kutenda mema, umeweka hazina kubwa sana mbinguni, na inaweza ikawa ni sababu ya Mungu kukusamehe madhambi yako na ukaingia peponi, ukaingia mbinguni kwa neno lingine. Ukitazama yale ambayo wameyafanya watu maovu na bado hao hao wameahidiwa msamaha na Mwenyezi Mungu, mimi kwa ovu gani nililofanya nisipate msamaha kwa Mwenyezi Mungu?
Nakuelewa.
Lakini bahati nzuri ni kwamba Waislamu wenyewe wanafundishwa kwamba ahsib kabla an tuhasib, hebu jihesabie mwenyewe kabla hujahesabiwa.
Kabla hujahesabiwa. Yeah.
Na nikisema kwamba mimi nitaingia mbinguni, sizungumzii kesho, anajua kesho ni Mwenyezi Mungu. Lakini mimi naamini nikifa hapa sasa hivi leo, nikifa sasa hivi hapa nikakatika, mimi naamini kabisa naenda mbinguni, kwa sababu nimeshajihesabia kabla sijahesabiwa. Na kujihesabia ni rahisi tu. Jana mimi mpaka naingia usingizini, Mungu wangu, hivi nimefanya lipi jema mimi? Nimemtukana baba wa watu yule, nimemsengenya mtu. Leo kapa leo nimelala sina kitu leo.
Hamna.
Leo hamna kitu leo. Lakini unalala unasema, lakini leo maskini nilienda kuona mgonjwa, nilimsalimia mtu, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Angalau leo nimelala na siku nzuri. Na hii naomba niwaambieni Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, jihesabie mwenyewe kabla hujahesabiwa. Ili mtu akiongea kama ninavyoongea mimi usimuone na kufuru.
Yaani kuna mjinga pale alipo anasema huyu jamaa mbona anakufuru, anasemaje ataingia mbinguni? Tumeambiwa tujihesabie wenyewe kabla hatujahesabiwa. Mimi matendo yangu ni hesabu kuanzia asubuhi mpaka jioni, nimezingua wapi, nirekebishe wapi? Na kila mtu anatakiwa aishi hivyo, kwamba mimi nimezingua pale, nirekebishe hapa. Nimefanya baya hili, basi leo nisilale leo. Taamka usiku wa saa 8 nilie na Mungu wangu anisamehe. Ukiishi hivyo unakuwa na confidence. Kwa hiyo niwaambie Wakristo, niwaambie Waislamu, jengeni mazingira ya kujihesabia wenyewe ili mpunguze. Unajua usipohesabu hautopunguza. Mfano mrahisi tu, kuna mtu alikuwa ana matumizi mabaya sana ya pesa. Akamwambia sikiliza, kila mwisho wa mwezi tutakuletea ripoti yako, ulitumiaje? Zilipokuwa zile ripoti kila siku zinakuja, akaona haya matumizi yalikuwa unnecessary. Ndio akaanza kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kwa kama haujengi mtindo wa kujihesabia, utajikuta unafanya madhambi mengi mabaya machache bila kujua. Ila ukijitengenezea habit kwamba mimi napenda kujihesabia, leo nimefanya nini, lipi jema, leo sijafanya, basi kesho angalau nijitahidi asubuhi nikianza nianze. Na sasa mema tunayajua, mabaya tunayajua. Kwa hiyo unapojihesabia unaona kabisa kwamba hapa nilipo Mwenyezi Mungu akinichukua leo naenda wapi? Na kama haujafikia kwenye hiyo level, aidha wewe ni sheikh, aidha wewe ni mchungaji, wewe ni muumini ya kawaida, kama hujajihesabia hivyo unazingua, kwa sababu kifo kinaweza kuja wakati wowote ule.
Wowote.
Lazima uwe tayari. Swali linakuja, je, Lilian hapo ulipo uko tayari? Kama bado una yani maana yake hauko tayari. Jiweke tayari, kwa sababu Mungu, wewe huwezi kujua siku wala saa.
All the time.
You have to be ready all the time. Ndio maana nikasema mimi hapa nilipo niko ready. Upumbavu wangu naujua na wema wangu naujua. Naamini Mwenyezi Mungu atanisamehe upumbavu wangu. Hicho ndio ambacho ninachoweza kueleza. Sitaki niseme mimi ni mkamilifu, la.
No.
Sijawahi na sitawahi kuwa mkamilifu. Ila naamini kabisa kwamba ninapoamka asubuhi najua nimefanya nini, sijafanya nini, lipi linampendeza Mwenyezi Mungu, lipi halimpendezi Mwenyezi Mungu. Na ukiishi hivyo, kwanza labda nikupe siri moja, ni kwamba utaamka ukiyaona mengi mema yanakuja. Yaani fursa ni kama vile mfanyabiashara, unaamka unawaza biashara. Unaamka unawaza biashara, utaziona biashara. Fursa zinakuja mbele ya macho yako. Kwa hiyo ukiwa unalala unaamka unatamani ufanye mazuri, unatamani uikaribie mbingu ya Mwenyezi Mungu, unatamani uwe karibu na Mwenyezi Mungu, ukiamka tu utaziona fursa. Yaani kama ulikuwa hufikiri, utatoka nje ya geti lako, hautaona kama kuna mti pale una mwiba unaweza kuchoma mtu. Ila wewe ambaye unafikiria hayo muda wote utayaona. Waislamu tunaambiwa kutabasamu tu mbele ya uso wa mwenzako ni sadaka. Jamani, hata kutabasamu hatuwezi.
Unajua dokta, kuna watu umeongea kitu kimenipeleka mbali sana. Kuna mtu anajitathmini na kujihesabia, lakini kitu kimoja kinamwangusha ni msamaha. Umenielewa eh?
Naam.
Yaani unakuta ana mtu amemuumiza, anaweza akafanya yote, lakini alishaapa huyu sitamsamehe mpaka nakufa. Why? Kwa sababu alimtenda kupitiliza. Na ishu ya msamaha dokta imekuwa ni ishu kubwa, na wengi ninavyosikia ndani ya moyo wangu wataikosa mbingu, sio kwa sababu walifanya zinaa, sio kwa sababu waliua, ni kwa sababu wameshindwa kumwachilia mtu mmoja. Hebu nielezee kuhusiana na nguvu ya msamaha na athari za kumfanya mtu yani ni matatizo gani nitajipatia mimi mwenyewe nikishindwa kumsamehe yule aliyenikosea. Sijui kama umenielewa dokta.
Nakuelewa vizuri sana.
Yeah.
Na hilo ni swala gumu sana, lakini Mwenyezi Mungu aniongoze kwenye kulifikisha.
Yeah.
Katika maisha ya binadamu, maisha yetu ya binadamu, sisi binadamu, Mwenyezi Mungu aliweka justice system. Aliweka misingi ya haki. Kina Daud, kina Suleiman, kina Ibrahim waliwekwa wakasimikwa wahukumu kwa haki. Kwa sababu mara zote haki isipotendeka, msamaha unakaa mbali. Na hii naomba niwaambie viongozi wetu na vyombo vingine vya kisheria, unapocheza na haki ya mtu, unapocheza na haki ya mtu, umezuia msamaha wa mtu kwa mtu. Na unapokuwa umezuia msamaha wa mtu kwa mtu, umeingia ndani ya joho la Mwenyezi Mungu.
Hey!
Siku zote Lilian Mwasha, mimi nikikupiga kibao ukaumia sana, kuna kale kanafsi kanasema unatamani haki itendeke. Na mimi niambiwe wewe umempiga Lilian, piga pale magoti, piga push up mbili, haya nenda. Lile halifuti kile kibao ulichopigwa, ila inafuta kwenye nafsi kwamba lakini sasa haki imetendeka. Leo hii anapotokea mtu akamnyanyasa, akamtesa, akamchinjilia mbali ndugu yako, wapo wanafanya hivyo, watu wanaua, watu wanamwagiana tindikali.
Tindikali, yeah.
Unapokuwa umemwagiwa tindikali usoni, makovu yakabaki, ukijiangalia kwenye kioo, narudia tena, wewe ni binadamu bado na umeumbwa kama binadamu, sio malaika. Ukiangalia kwenye kile kioo, maumivu yanarudiaga pale pale. Na unachokuwa umekitamani pale ni kitu hiki, kwamba haki ingetendeka, kwamba alifanya hivi lakini na lenyewe limeozea jela, unapata nafuu.
Haki.
Alifanya hivi na wenyewe walifanya hivi. Ikiwa unaona kioo hivi, halafu unasikia lile jamaa na linaranda tu mtaani, kuwa bado nafsi inakunja, kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa. Tumeumbwa katika namna ya mizania. Ukipimwa, ukipasuliwa katikati hivi, unless mtu awe ni mlemavu, kama ni mzima, tumepimwa kwamba una pua moja, pua moja, meno 16, meno 16, vidole vitano. Tumeumbwa katika namna ya mizania, ndivyo tulivyoumbwa. Lazima mzani ubalance. Wanaoiba haki za watu, wewe ni hakimu, wewe ni jaji, wewe ni mtu yoyote uliyepewa nafasi kutoa haki, kama kuna vitu vikubwa ambavyo unavifanya vibaya ni kupokonya haki za watu. Turejee kwenye swali lako. Mtu aliyeweza kutendewa baya na haki isitendeke na kisasi asilipize na akaweza kusamehe, huyu ana nafasi ya peke yake sana katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Narudia tena,
Nimekuelewa sana.
tumeumbwa kwa namna hii.
Yes.
Ukifanyiwa baya ni lazima haki itendeke. Haki isipotendeka huwa ni kisasi, lazima kichukue nafasi.
Mungu atusaidie.
Sasa mtu ambaye umetendewa baya, haki haikutendeka na kisasi hukulipiza na umeweza kusamehe, wewe una nafasi yako ya peke yako sana katika ufalme wa Mungu, kwa sababu ni katika mambo magumu, ni sawasawa na lile la kumpenda adui ambao watu wengi hawawezi.
Kusamehe. Asante Mungu. Kabisa, kabisa.
Kumsamehe mtu hali ya kuwa haki haikutendeka si jambo jepesi. Mtu anasema mimi nimeachilia, nimesamehe, nimeachilia, sibebi grudges.
Lakini ukimwona roho
No, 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 no. Ukitaka raha kesho, bwana yule rafiki yako kafanikiwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, anazima. Ni kwamba angetamani asifanikiwe, si yeye. Ndivyo maumbile tuliyoumbwa, tunataka haki itendeke. Na sisi sio kwamba tumeumbwa hivi kutoka wapi. Huo ndio mfano wa Mungu. Ndio maana umeuliza, ameumba moto, ameumba pepo ili haki itendeke.
ndio.
Ni haki tu lazima itendeke. Sasa kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia haki haitendeki na kisasi halipizi na anasamehe. Hawa ndio wale watu wenye mioyo safi ambao siku ya mwisho wataonana na hivi macho kwa macho.
Watamuona Mungu.
Yaani sio eti Musa yeye alimuona kwenye moto. Hawa wenye mioyo safi watamuona live kwa namna ambayo ataipenda yeye. Kwa hiyo ukiona unaweza kusamehe, elewa unaingia kwenye level ya juu sana katika ulimwengu wa kiroho. Ukiona huwezi kusamehe, omba Mungu akupe uwezo wa kusamehe kwa sababu mbili. Kwanza, unaongezeka daraja, unaingia kwenye daraja ya tofauti. Lakini pili, unajipunguzia maumivu, kwa sababu siku zote mtu aliyekukosea, mtu aliyekuumiza, huwa ukisikia ana mafanikio yoyote, hata kama amenunua kanda mbili mpya, unaumia.
Unaumia. Tu, unataka umie na yeye.
Sasa huoni kama unaishi katika hali ya utumwa wa hali ya juu sana? Inafikia hatua una block usisikie mafanikio yake, kwa sababu ukiyasikia yanakutesa, ukisikia yanakuumiza. Ndio maana inabidi tujifunze, lakini sisi peke yetu Lilian hatuwezi.
Tunamhitaji Mungu sana.
Kuna baadhi ya vitu inabidi ulie na Mungu sana sana. Na hapa napenda niwaambie Waislamu, niwaambie Wakristo, kama wewe ni mjanja kabisa kabisa, ni wewe ambaye unalia na Mwenyezi Mungu muda wote. Yaani kama unalia na Mungu muda wote, unaongea na Mungu muda wote, wewe ndio mjanja katika wajanja, kwa sababu yeye huwa anafanya yasiyowezekana yawezekane.
Kuwezekana.
Kwa kujitumainia tu wewe peke yako, wewe ni nani Lilian? Kuna mambo ambayo katika ulimwengu wa kibinadamu hatuwezi.
Tunamhitaji Mungu all the time.
Tunamhitaji Mungu. Huwezi kumuona mtu kamuua ndugu yako, kaenda mahakamani, wamepitisha pindisha pindisha kona, akaachiwa, anaranda mtaani, anapita pale na Prado yake, unamuona, alafu sema eti nimesamehe. Lilian, hatukuumbwa hivyo.
Lakini kama ukiweza wewe una daraja la tofauti.
La tofauti na Mwenyezi Mungu anapandisha watu madaraja, ni wewe tu kuomba upandishwe daraja, na moja kupandishwa daraja ni kulia na Mwenyezi Mungu sana. Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi, ambacho ni wengi hatukiwezi, ni kutoa. Lilian, vitu vinavyopandisha daraja zaidi ni pamoja na kutoa. Na ubaya kwenye kutoa, inabidi utoe kile unachokipenda, na hapo ndo kwenye shida. Wengi tunaenda kanisani tunatoa vile vichenji vilivyobaki.
Aibu.
Wengi tunakwenda misikitini tunatoa vile vichenji vilivyobaki.
Wengi tena nasikia siku hizi baadhi ya misikiti tunakusanya nguo zilizochoka tunawapelekea wengine. Mimi nilishawahi kumuita shekhe nikamwambia, shekhe, hivi unampa Mungu nguo iliyochoka kweli? Kweli hatuna, lakini hivi tunafika hatua kweli kuambia watu wamletee Mwenyezi Mungu nguo zilizochoka? Kwa sababu pale unapoleta msikitini humpi mtu. Unampa Mwenyezi Mungu. Unapoenda kanisani humpi mtu. Unampa Mwenyezi, unampelekea Mwenyezi Mungu nguo iliyochoka na umejaza kabati la nguo zilizojaa.
Aibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.